Natamani kuongea nanyi nyote ambao mnanifuatilia hapa kuhusiana na masuala ya mirathi. Kabla sijakwenda kuongea nanyi kwa ajili ya bidhaa zetu zinafanya nini, natamani kwanza tuongelee habari za mirathi. Nimekuwa nikikumbana na kesi mbalimbali za kazi zangu za kijamii, lakini pia katika kesi ambazo nimewahi kukumbana nazo, nimewahi kukumbana na kesi ya ardhi. Kwa hiyo nilipata funzo kubwa sana pale kuhusiana na mirathi. Nilikutana na kesi pale watu wanalumbana wakigombania mali za marehemu. Tunatafuta mali, tunatafuta tena hizi mali tunazitafuta kwa shida kubwa sana. Lakini tunasahau kama tunakufa. Tunasahau kama ipo siku tutaondoka. Unapoondoka ukaacha mali zako bila kuziweka kwenye mpangilio, chochote kile ulichonacho, kiwe ni simu, kiwe ni vyombo, kiwe ni kiwanja, kiwe ni nyumba, mali yoyote ambayo umeitafuta, haijalishi na ukubwa gani, ina udogo gani, usipoiacha kwenye mstari mzuri, itatumika hovyo tu. Kwa sababu kuna kesi nilikutana nayo. Ile kesi ilikuwa hivi, ni mama alikuwa anatafuta mali, ameolewa. Kama kawaida kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Unakuta wakati mwingine mama ana uwezo kumzidi baba, lakini pia baba anakuwa na uwezo ambao unamzidi pia mama. Haya yapo kwenye jamii. Kwa hiyo mama akawa ni muhangaikaji, ametafuta mali zote alizonazo, lakini baba yeye ni baba wa kijiweni, ni baba wa mitulinga, ni baba ambaye hayuko kwenye familia vizuri. Kwa hiyo mama akawa na mtoto wa miaka 4. Miaka mingapi? 4. Kwa hiyo hakuandika mirathi kwamba hii ifanyweje ifanyweje, aliandika tu mirathi yake, aliandika vizuri akiwa bado yuko duniani, akaandika mali zake zote ni za mtoto wake. Na kilichotokea, alikufa kifo cha kutatanisha sana, kwa sababu wakati anaandika hiyo mirathi aliandika akisema, nina hofu kwamba mtu fulani ananiwinda kuniua. Alivyokufa, mali zote zilizoandikwa mtoto kawaida zinarudi kuhudumiwa na nani? Na baba, kwa sababu baba ndio msimamizi wa mtoto na mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo baba alichofanya, alitapanya tapanya zile mali zote. Kwa hiyo mali haikubaki ya mtoto hata moja. Na alizitapanya, aliuza, alichezea, kachezea na mwanamke huyu huyu huyu, mwisho wa siku kabaki hana hata mia, na mtoto akabaki analelewa na ndugu wa mwanamke ambaye ni marehemu. Kwa hiyo unapoandika mirathi yako, fikiria unachokiandika, ukiondoka kinasimamiwa na nani? Kwa hiyo yule mama yeye aliandika mtoto wake ni mali za mtoto, na msimamizi wa mtoto akawa ni baba. Kwa hiyo alivyokufa baba akaharibu kila kitu. Lakini pia mirathi ya mashamba nimekutana nayo ni changamoto kubwa sana. Na kushauri unayenitizama, jaribu kuandika kitu chako ulichonacho, ni nani akisimamie na kinakwenda kwa nani. Na wale wanawake ambao wanasugu kwenye vidole, lakini pia wameharibika ngozi zao na kwenye miguu. Kwa hiyo mtu anashindwa kushika glasi ya waini aweke mdomoni, anakuwa anashika huku anaficha sugu zake. Kuna vitu vinaboa sana kwa wanawake ambao wametumia kiambato sumu. Hii inaitwa dark spot. Hii inakwenda kuondoa ile shida ulionayo kwenye ngozi, usipake usoni. Haina kemikali kabisa, lakini inakuondolea sugu ulizonazo aidha kwenye mikono, kwenye miguu, inaondoa kabisa. Na kwenye viwiko, kwenye magoti, wanawake wanasumbuliwa na hizo sana. Kama mikono yako pia sio milaini, tumia hii dark spot, itakusaidia kwa asilimia kubwa. Angalizo tu usiipake usoni, kwa sababu hii ni ya kuondoa tu sugu usoni kwako. Wewe kama una wrinkles, makunyanzi, kuna kitu kinaitwa rejuvenating. Rejuvenating inarudisha ngozi iliyopotea, inakuondolea Makunyanzi, lakini inafanya ngozi yako inakuwa ngumu. Kwa hiyo huwezi kupata wrinkles kama unatumia rejuvenating kila siku usiku. Tunaujua mwani unafanya kazi gani? Mwani ni dawa ya ngozi, ya afya, ya mifupa, ni inasaidia vitu vingi, na nadhani mmekuwa mkiona hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiongelea sana kuhusiana na product ya mwani. Mwani ambao unalimwa kule Zanzibar na Tanga, na ni mwani ambao kama usipouandaa vizuri huwezi kuutumia. Wengi wananunua mwani Simos kwetu, mpaka walioko Zanzibar tunawauzia. Mwani unatoka Zanzibar, lakini bado tunauza pia Zanzibar. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunaandaa vizuri. Tunaondoa ile chumvi, tunaondoa shombo, tunakuchanganyia wewe ambaye hauna vidonda vya tumbo na unataka kupungua, tunakuchanganyia na ubuyu, tunaweka rosella, tunaweka iliki kwa kipimo ambacho kinatakiwa ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii ni scrub ambayo imechanganywa na mwani. Scrub hii unaweza kuitumia kama sabuni yako ya kila siku kwa sababu ni smooth scrub ambayo unapoitumia haikuumizi, unaitumia kama sabuni. Kwa wale ambao wanachunusi, hii scrub ni nzuri sana. Unaweza ukaitumia kila siku kama una chunusi, una ngozi ya mafuta na usipake chochote, kwa sababu hapa ndani kwenye scrub kuna moisture ya kutosha. Lakini wewe mwenye chunusi, mafuta yanayotoka usoni kwako yanatosha kulinda afya ya ngozi yako. Sio lazima uchukue tena mafuta mengine uongeze juu. Na hii ni mask. Maski ambayo pia imetengenezwa kwa kutumia mwani. Na maski hii unaitumia mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki kwenye ngozi yako. Inanyoosha ngozi, inaipa afya, lakini inakuondolea pia makunyanzi, wrinkles. Kwa hiyo ukitumia maski hii ambayo imetengenezwa kwa kutumia Simos mwani, utaona maajabu kwenye ngozi yako. Mimi ninaipenda ngozi yangu, ninaitumikia ngozi yangu. Mnaona watu wanaposti ngozi nzuri, wewe unabaki tu kuiangalia na kuifurahia. Je, unahudumia ngozi yako? Unajipa muda wa kufanya masaji kwenye ngozi yako? Unapopaka mafuta yoyote kwenye ngozi yako, serum, unapaka labda tona, unatumia labda body cream kwenye ngozi, jipe muda wa kunyoosha ngozi yako, kuifanyia masaji ili iweze kubaki nzuri na inyooke.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.